Naam, imefahamika kuwa kiungo mchezeshaji raia wa Zambia Clatous Chama amekataa mkataba wa miaka miwili Simba wenye dau la shilingi milioni 150 huku watani wao wa jadi wakimtengea shilingi milioni 300. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha taarifa zetu zote utakuwa unatupata. Hivi jana tuliweza pia kukusogezea habari hii, lakini tulikusogezea kwa ufupi. Sasa leo nataka nikusogezee kwa undani zaidi, iko vipi issue hii mpaka Chama kukataa milioni 150 na wapinzani wao kumtengea 300 milioni. Basi tuungane pamoja. Lakini pia Instagram account yetu nikukumbushe pia unaweza kutufuatilia kule kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Basi hebu twende sambamba. Ni kwamba imefahamika kuwa kiungo mchezeshaji wa Zambia Clatous Chama, lakini pia akipigia pale Simba Sport Club amekataa dau la milioni 150 la kuongeza miaka miwili, na hivyo wapinzani wake ama watani wao wa jadi Yanga nao wameamua kumtengea milioni 300 ili huenda ikawa asaini mkataba wa kuitumikia Jangwani. Ni kwamba kiungo huyo fundi hivi karibuni ilielezwa amegomea mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kucheza Simba, huku akiwataka viongozi kusubiri hadi mkataba wake utakapomalizika mwishoni mwa msimu huu. Lakini Yanga hivi karibuni ilielezwa imeanza mazungumzo ya siri na meneja wa kiungo huyo kwa ajili ya kuhitaji huduma yake msimu ujao baada ya mkataba wake kumalizika Simba. Kwa mujibu ambazo taarifa tulizozipata ni kwamba Yanga imerejea kimya kimya kwa meneja wa kiungo huyo kwa ajili ya kuanza mazungumzo ya awali ili wafanikishe mipango yao ya kumsajili Chama ambaye ni tegemeo hivi sasa kwenye kikosi cha Mbelgiji Sven van der Brugge. Lakini pia mtoa taarifa alisema kuwa kiungo huyo wiki iliyopita kabla ya mchezo wa Dar es Salaam Derby ama Kariakoo Derby alifanya kikao na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo kwa ajili kumradhi ya kufanya mazungumzo ya mwisho ya kukamilisha dili hilo la usajili. Lakini pia aliongezea kuwa mabosi wa Simba wamemwekea kitita cha shilingi milioni 150 ambacho alitengewa ili asaini na kugoma, huku akiomba kuongeza mkataba huo mwishoni mwa msimu huu. Ni kwamba anasema vita kubwa ipo ya kimya kimya kati ya vigogo wa Simba na Yanga, ambapo anasema vita kubwa ipo ya kimya kimya kati ya vigogo wa Simba na Yanga ambao wote wanawania saini ya Chama katika msimu ujao, licha ya kuwepo taarifa kuwa za kukanusha kwa nyota huyo anaendelea kubakia Msimbazi. Siku moja kabla mchezo Dar es Salaam Derby, viongozi wa Simba walifanya kikao na Chama. Katika kikao hicho viongozi hao wameonekana kumshawishi kiungo huyo asaini mkataba wa miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 150. Wakati Simba wakitaja dau hilo, Yanga wenyewe wanafanya mipango yao kimya kimya ambayo wenyewe wapo tayari kumpa shilingi milioni 300 ili asaini mkataba wa miaka miwili Jangwani, alisema mtoa taarifa huyo. Chama alilaumiwa na mashabiki wengi wa Simba kwa kucheza chini ya kiwango katika pambano dhidi ya Yanga Jumamosi iliyopita. Mjumbe wa kamati ya usajili na mashindano wa Yanga ambaye pia ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said hivi karibuni alisikika akisema kama uongozi tupo tayari kusajili mchezaji yoyote atakayependekezwa na kocha.
Anasema kikubwa hatutaki kumwingilia kocha wetu katika masuala yote yanayohusiana na usajili. Hakuna mchezaji tutakayeshindwa kumsajili katika kuelekea usajili wa dirisha dogo. Engineer Hersi Said huyo amekamilisha kwa kusema hivyo na kusema kwamba huenda ikawa Chama ataweza kutua Jangwani. Yetu macho na kusikia kile ambacho kitatoka Jangwani au Msimbazi. Basi hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia mmetano notification. Ni kuombe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote zinakufikia hapo ulipo. Basi nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme asante na kwa heri.